UtabiriWaNyota yako leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kujiweka mstari wa mbele na kuonyesha ujasiri wako. Usikubali hofu ikuzuie kufanikisha malengo yako. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kushughulikia changamoto mpya kazini kwa nguvu na msukumo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anahitaji umuonyeshe hisia zako wazi wazi na kwa moyo mkunjufu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha ni thabiti, lakini epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya yako kwa kula vizuri na kupumzika vya kutosha. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta amani na utulivu kwako. Tumia fursa hii kuimarisha uhusiano na kufanya mipango ya baadaye. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika miradi inayohitaji uvumilivu na umakini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako wa kimapenzi utaimarika kupitia mawasiliano ya dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jipange kifedha na epuka matumizi ya kiholela. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza msongo wa mawazo kwa kufanya mazoezi ya kupumua. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni tangawizi, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, mbuzi na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako iko mbioni na tayari kukabiliana na changamoto zozote kwa ujasiri. Katika kazi siku hii ya leo, maamuzi yako yatakuwa na manufaa. Usisite kuchukua hatua. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano unahitaji unyumbufu na kuelewana zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa za kuongeza kipato zipo, angalia vizuri. Upande wa kiafya siku hii ya leo, umuhimu wa kupumzika na kuachilia mawazo ni muhimu kwako leo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mchaichai, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani, ndoo na nyota ya punda. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujenga msingi thabiti wa maisha yako, hasa kwa kuimarisha uhusiano wa kifamilia. Katika kazi siku hii ya leo, kazi yako itakuwa na matokeo mazuri ukizingatia maelewano kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe tayari kusikiliza na kumuelewa mpenzi wako zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kufanya matumizi makubwa bila mpango. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako inahitaji unyumbulifu. Jaribu kuzuia msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mwarobaini, manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge, samaki na nyota ya mashuke.
Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku yako ya kung'ara na kuonyesha uongozi. Usikubali kuogopa kuchukua hatua muhimu. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utahitajika. Onesha weledi wako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ushirikiano mzuri utakuwezesha kufanikisha mambo yako ya kimapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, una uwezo wa kuongeza kipato, acha hofu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatakupa nguvu na msukumo. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni marjoram, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6:30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya utaratibu na kupanga mikakati madhubuti. Katika kazi siku hii ya leo, utaratibu wako utawezesha kufanikisha kazi kubwa kwa urahisi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wa kimapenzi unahitaji uvumilivu zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tathmini matumizi yako kabla ya kufanya uamuzi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako inahitaji unyumbulifu, usijijaze mawazo. Rangi ya bahati ni beige, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mrihani, manukato ni lemon verbena. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utaangazia usawa na amani katika maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wenzako utasaidia kufanikisha malengo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mwangaze mpenzi wako kwa upendo na uvumilivu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha ni thabiti, lakini usitumie kwa haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya yako ya kiakili kwa kuzuia msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni pinki tulivu, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mdarasini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nguvu zako za ndani zitasaidia kushinda changamoto. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kutumia hekima katika maamuzi yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako utapata nguvu kupitia maelewano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya ya moyo wako kwa kupumzika. Rangi ya bahati ni nyeusi yenye mng'ao. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni majani ya chai. Manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki, kaa na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kushirikiana na watu na kufikia malengo kwa msaada wa pamoja. Katika kazi siku hii ya leo, fursa mpya zipo. Usiogope kujaribu mambo mapya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jitahidi kuwasiliana kwa uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, panga matumizi yako vyema. Upande wa kiafya siku hii ya leo, Afya yako inahitaji kulindwa kwa chakula bora. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mchaichai, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na dakika 30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Punda na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na uvumilivu wako vitakusaidia kufanikisha malengo. Katika kazi siku hii ya leo, endelea na kazi kwa bidii, mafanikio yako yako karibu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, katika mahusiano yako utapokea msaada mkubwa leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tafuta njia za kuongeza akiba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako inahitaji uangalifu wa ziada. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mshubiri, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke, ng'ombe na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu wako utaangaza leo. Tumia muda huu kuleta mabadiliko chanya katika maisha yako na ya wengine. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kufikiri tofauti utakufanikisha kwenye miradi au kazi ngumu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unaweza kufurahia mazungumzo ya kina na mpenzi wako. Mazungumzo hayo yataimarisha mahusiano yenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia uwekezaji mpya lakini kwa tahadhari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jaribu kulala mapema, usingizi bora ni muhimu leo. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mkarafuu, manukato ni eucalyptus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 na dakika 45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutegemea hisia zako na kuamini msukumo wa ndani. Unayo nafasi nzuri ya kubadili hali yako ya sasa kuwa bora zaidi. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata msaada kutoka kwa mtu ambaye hukumtarajia. Kuwa mnyenyekevu lakini makini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako zitakuongoza. Fuata moyo wako lakini pia tumia akili. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha inaweza kuboreka ikiwa utadhibiti matumizi ya hisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, maji mengi na utulivu wa kiakili ni muhimu kwako leo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mwarobaini, manukato ni lotus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya ng'ombe. Leo ni siku ya kutegemea utu, mawasiliano mazuri na kuweka moyo wako wazi kwa mabadiliko mazuri. Kila nyota inayo nafasi yake ya kung'aa ikiwa utafuata msukumo wa ndani kwa busara na utulivu. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi nikusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.